Pia sintakwama. Sema sintakwama. Sema sintakwama. Sema sintakwama. Sema sintakwama kwenye maisha yangu. Kuanzia leo na kesho hautakwama. Mungu wetu ni Alpha. Leo ni Alpha Day. Sema ni Alpha Day. Ah, hujasema vizuri. Sema Alpha Day. Sema tena. Sema mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Siku mpya. Tarehe mpya. Katika jina la Yesu. Nasema hivi, ni marufuku kukwama. Anga isikie, jua lisikie, mwezi usikie, bahari isikie, miti isikie, ardhi isikie, milima isikie, maji yasikie. Hautakwama. Hautakwama. Imeisha ile. Imeisha hiyo wanasema. Bana mnaniwekea maneno. Kwa hiyo, kwa sababu ni mwaka, nilikuwa nataka na kupitia sauti hii nikaende kutunga wimbo unaosema sitakwama kwenye maisha, na nitatunga. Kama mwaka jana niliweza kutembea na Yesu, kwani mwaka huu nishindwe? Nitaweza. Sema nitaweza. Kwa hiyo, kwa sababu ni mwaka wa kutokukwama, lazima pia uwe ni mwaka wa kuwa na fahari yako. Maana yake kutokukwama ni wewe kuwa na fahari yako. Amen. Kutokukwama ni wewe kuwa na fahari. Sema fahari. Katika maisha kila mtu ana fahari yake. Naomba nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 35 na kuendelea. Lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo haihuiki isipokufa, nayo uipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Sema kila mbegu mwili wake. Sema kila mbegu mwili wake. Kila mbegu mwili wake. Sema kila mbegu mwili wake. Nyama yote ni nyama moja. Sema nyama yote ni nyama moja. Lakini kila nyama nyingine ni ya wanadamu, lakini ni nyama. Nyingine ni ya hayawani, lakini ni nyama. Nyingine ni ya ndege, lakini ni nyama. Nyingine ya samaki. Nyama ni nyama. Nyingine nani? Anaitwa nani rafiki yangu huyu? Jimmy. Nyama ya samaki. Samaki ni nyama. Kwa hiyo anasema tena kuna fahari, kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Kwa sababu nataka kueleza kuhusu fahari, lazima kila mtu ajue. Sawa? Na Paulo anaposema nyama ni moja, ni nyama. Nyingine ni hayawani, ni fahari yake. Nyingine ni ya mwanadamu. Yaani nyama ya mwanadamu ina fahari yake, ya hayawani ina fahari yake, lakini pia na ya samaki ina fahari yake. Lakini anasema tena kuna miili ya mbinguni, na hii miili ya mbinguni pia ina fahari yake, na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Sasa angalia umbali wa fahari. Mwili wa mbinguni una fahari yake, na mwili wa duniani una fahari yake. Mwili wa mbinguni una fahari yake, na mwili wa duniani una fahari yake. Kwa hiyo katika maisha kila mtu ana fahari yake kulingana na alichobeba, kulingana na alichowekewa na Mungu kwenye maisha yake. Kuna watu wananyoosha mikono pale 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 mwisho. Cheo, nenda pale mwisho pale. Kwa hiyo anasema na fahari ya ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Na mimi ndo nataka nimalizie hapo kwamba alipofika kwa nyota akasema kuna utofauti wa fahari ya nyota na nyota, nyota na nyota. Kuna fahari ya jua na kuna fahari ya mwezi na kuna fahari ya nyota na nyota. Kila kitu kina fahari yake. Yesu Kristo kwenye Mathayo, kitabu cha Mathayo, kuna kitu kiko pale. Mathayo sura ya 4 mstari wa 7. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Yaani wakati Yesu alipomaliza maombi ya siku 40, mjaribu anamjia, anamwambia unajua unasikia njaa. Jamani, hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya dokta. Si usimame. Dokta, karibu sana. Piga vigelegele. Huu mwaka umebeba maajabu makubwa sana. Sema ni mwaka wa maajabu. Ni mwaka uliobeba fahari kubwa. Rarabasaka. Na mmependeza mama na baba. Wamevaa sare. Dokta hata hakuwa anajua. Baba karibu sana. Karibu sana baba. Amen baba. Heri ya mwaka mpya. Amen. Jamani. Baba si usimame kidogo. Simama kidogo baba, wasalimie watu.
Na ninyi lazima mseme wana huyo huyo, wana huyo huyo, wana. Ninyi ni watoto wa Mungu na wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wakitokea lazima waimbiwe wana wao ni wana wa Mungu. Wana hao ambao hawatakwama, Popote pale wataendelea, watashinda na zaidi ya kushinda, ili tuweze kujua na kufahamu vizuri. Katika Warumi mlango wa 3 ule mstari wa 37.
Kitabu cha Warumi sura ya 3. Naomba mkae. Warumi sura ya 3 mstari wa 17.
Warumi 8
Warumi 8.
mstari 37.
Warumi 8 mstari wa 37, neno la Mungu linasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Sasa mtoto wa Mungu zaidi ya kushinda kwa yeye aliyekupenda. Kwa ni muhimu ujue kwamba hutakwama popote, lakini utaendelea kushinda na zaidi ya kushinda. Sema nitashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu kile Yesu Kristo alichopaa nalishindia na kuniwezesha katika mambo yote. Hebu kinisoma Injili ya Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 5 ama mpaka wa 6.
Neno la Kristo linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Amen.
Sema kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Mungu ananiangaza na Mungu ameniita kung'aa sawa sawa na ile nyota ya Kristo na sawa sawa na neno linavyosema katika Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Yeah.
Nitasoma katika jina la Yesu. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Amen.
Haleluya. Mungu anashika, anapata raha kukaa katika mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, na mwabudu mapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anafurahi kuketi na kukaa katika ile nuru yake. Ukisoma Zaburi 132 ule mstari wa 13 na 14.
Nitasoma katika jina la Yesu. Warumi 132, Zaburi 132 Mstari wa 13 na wa 14.
Zaburi
Kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani akae ndani yake. Hapo ndipo mahali pa raha, mahali pangu pa raha milele. Hapo nitakaa, kwa maana nimepatamani. Amen.
Mungu anatamani uketi katika mwili wako. Simama alafu useme, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu,
Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
na nitasimama hapo
Nitasimama hapo
ili Mungu akae katika raha yake
ili Mungu akae katika raha yake.
na anishindie kila jambo
Kila jambo
na kunionyesha
nionyeshe
nuru yake na mwanga wake na ushauri wake
mwanga wake na ushauri wake
katika kila jambo.
katika kila jambo.
Ndio sababu nasema
Ndio sababu nasema
katika mambo yote
katika mambo yote
mimi nitashinda na zaidi ya kushinda.
mimi nitashinda.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Endelea mtumishi.
Nasema mimi nitashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda. Utakwama wapi? Ajiulize, unakwama wapi? Nani atakukwamisha? Atatokea wapi? Atatokea nchi gani? Atatokea sehemu gani? Nani atakwama mwaka huu? Hautakwama, hautakwama, hautakwama. Katika mambo yote tutashinda na zaidi ya kushinda. Hautakwama. Unajua hii kauli mbiu ni raha sana. Yaani ukisimama tu unasema hautakwama. Hautakwama. Kila wakati sema sitakwama. Sasa usikubali akatokea mtu akakuambia uwezi. Epukana na watu wanaosema uwezi. Kaa mbali nao, wewe unaweza. Tuendelee sasa. Tukaona fahari ya nyota na nyota. Sema fahari ya nyota na nyota. Na wakati huo sasa tukaenda kwenye Mathayo sura ya 4. Baada ya Yesu kusikia njaa au kuhisi njaa, mjaribu akamjia Yesu. Nyota yake ilionekana ya kifalme, na baadaye akawa na maombi ya siku ngapi? Siku 40. Kwa hiyo alipomaliza kufunga, Biblia inasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Alafu baada ya njaa, mimi nafikiri shetani alijua, Ibilisi alijua, ama mjaribu alijua Yesu hana hela. Nafikiri hiyo. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, sasa amuru haya mawe yawe mkate. Sasa unasikia njaa, na wewe si mwana wa Mungu, na si umefunga siku 40. Kama ambavyo wewe umefunga, wanakuja wanakuambia, mbona umefunga siku 3 hujajibiwa? Umefunga siku 7 hujajibiwa? Umefunga siku 21 hujajibiwa. Hao ni ibilisi, wanakuja kukuambia umefunga umepata nini? Na Yesu akakutana. Sasa mstari wa 7 wa Mathayo 4:7, Yesu akamwambia ibilisi, akamwambia tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, hayo yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Sikiliza, wakati Yesu hana kitu, lakini yeye ndio mwenye vyote. Na wakati amepambana na shetani, shetani akamchukua Alipomchukua akamwambia, ukikubali kunisujudia. Shetani ana haja na uchumi. Ndio maana unapopita kwenye wakati mgumu, kwenye laana ya umaskini, unapopita kwenye laana ya magonjwa, kuna mtu anayatengeneza hayo magonjwa, na anapoyatengeneza hayo magonjwa anataka ibada kwako. Shetani anataka ibada, na Mungu Baba anahitaji ibada kwako. Yaani hizi mali sio kipaumbele, ni cha ziada. Kwa hiyo shetani, kwa sababu Yesu ana nyota ya kifalme, ana nyota kwa ajili ya dunia, akaona huyu nikiweza kumwangusha akakubali kunisujudia tu, mimi nimpe miliki zote za ulimwengu. Unajua miliki za ulimwengu ni system ya ulimwengu. System ni system. Alafu ile system ina fahari yake ndani yake. Ile system ina fahari yake. Unapoona miliki za ulimwengu ni system ya ulimwengu. Alafu ndani ya hizo system, ndani ya hizo system ya ulimwengu kuna fahari. Kila eneo ina fahari yake. Kwa sababu shetani alihitaji ibada ndani ya Yesu, Yesu akakataa. Akasema imeandikwa. Lakini angalia hayo mambo mawili, miliki za ulimwengu na fahari yake. Akaambiwa haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Sema, wakaja malaika wakamtumikia. Safari ya kumtafuta Mungu ni vita. Na ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao wanaomba hali yao ya uchumi ni mbaya, ni ngumu, kwa sababu wameamua kumwomba Mungu na wameamua kumwabudu Mungu. Kwa hiyo shetani anapambana nao kwa sababu anajua wakimwabudu Mungu watakuwa na miliki zote za ulimwengu, watakuwa na fahari zote. Kwa hiyo wanatafuta ibada ndani ya watu ili wakamate maisha ya watu. Na ndio maana kuna mstari mmoja ambao nataka ni usome. Nafikiri ni Methali 22 mstari wa 7. Methali 22 ule mstari wa Methali 22 mstari wa 7. Naomba nisome katika jina la Yesu. Inasema hivi: tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri humtawala nani? Maskini. Na akopaye ni nani? Ni mtumwa. Kwa hiyo ukiwa unakopa, wewe ni mtumwa wa uliyechukua pesa kwake. Unakuwa ni mtumwa kwake. Maana yake fahari yako inachukuliwa. Fahari yako, kwa sababu mtu hawezi kukukopesha kama hajaona cha thamani. Unapoenda benki kukopa, unaweka rehani nini? Rehani nyumba yako ya fahari ili upate mkopo, kiwanja chako, duka lako. Kuna mambo lazima muandike kwenye mkataba. Fahari yako inachukuliwa kwa kuona. Ukishindwa kulipa, ni kama kuna nchi pale kiwanja chake cha ndege kimechukuliwa, kilikopa kikashindwa kulipa, kimechukuliwa. Hiyo fahari inachukuliwa. Kwa nini? Fahari ikichukuliwa, unakuwa ni mtumwa. Unakuwa ni mtumwa. Fahari ikichukuliwa, maana yake ni nyota yako inatumika. Fahari yako inatumika kwa mwingine. Fahari yako inatumikishwa. Mtu anaitumia fahari yako. Hivi fikiria, umeshindwa kulipa kodi nani, mkopo. Baadaye ile nyumba inakuja kuuzwa. Kwa hiyo wewe umetumika kwa miaka 10 au 50 kujenga nyumba yako ya fahari, alafu ghafla mkopo umeshindwa kulipa. Nini kinatokea? Fahari yako inachukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo wewe unaendelea kuteseka.
Wewe unaendelea kunyanyasika. Na ndio hapa mbele kwenye Nehemia 5, kitabu cha Nehemia 5. Hii ni mbaya sana. Fahari yako ikichukuliwa ni mbaya sana. Fahari yako ikichukuliwa ni mbaya sana. Kitabu cha Nehemia sura ya 5. Naomba nisome mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi: tena walikuwako wengine waliosema, tumeweka rehani mashamba yetu. Kumbe iko kwenye Biblia. Mimi nilikuwa sijasoma hapa. Tena walikuwepo wengine waliosema, tumeweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu na nyumba zetu, tupate ngano kwa sababu ya njaa. Tena walikuwako wengine waliosema, tumekopa fedha ili kulipa kodi ya mfalme, kwa kuwa rehani kwa kuweka rehani mashamba yetu na mizabibu yetu, walakini miili yetu ni kama miili ya ndugu zetu na watoto wetu kama watoto wao. Kumbe mnawatia utumwani wana wetu na binti zetu kuwa watumishi, na baadhi ya binti zetu wamekwisha kutiwa utumwani, wala hatuwezi kujiepusha na hayo, maana watu wengine wana mashamba yetu na mizabibu yetu. Watu wengine kwa sababu ya kodi. Ni Biblia, kitafsiri shauri lako. Ni Biblia kwamba utumwa tulio nao ni kwa sababu mashamba yetu ya fahari, ya mizabibu, nyumba zetu tumeziweka rehani. Kwa hiyo tumekuwa watumwa, hatuna uwezo wa kufanya jambo lolote. Kwa maana hiyo hawana fahari. Fahari yao imechukuliwa. Fahari ya mashamba imechukuliwa. Fahari ya mifugo imechukuliwa. Fahari ya biashara imechukuliwa. Kuna watu biashara yao imefungwa au wamefunga kwa sababu hawana kodi ya nyumba. Kuna watu wameuza nyumba zao kwa sababu wanadaiwa madeni. Kumbe fahari yao imeibiwa kwenye ulimwengu wa roho, na hakuna anayewaonea huruma hata mmoja, maana kuna mfalme anahitaji kodi. Tumeona tajiri mtawala maskini, na akopaye ni mtumwa wake anayefanyaje? Umeona jinsi ambavyo fahari ya watu inachukuliwa. Umeona fahari yako. Umeona fahari iko wapi? Fahari yako, fahari yako iko wapi? Fahari yako. Sasa ili fahari yako ichukuliwe, lazima waone yani una nini? Fahari yako ina thamani gani? Fahari yako wewe ina thamani gani? Kwa hiyo unakuwa ni mtumwa kwa sababu fahari yako ya mashamba imechukuliwa, fahari yako ya nyumba zimechukuliwa. Haitoshi tu, mpaka binti zako wameenda utumwani. Wameenda utumwani, wako kule wanafanyiwa ukatili, wanachinjwa. Haujawahi ona? Dada mmoja wa Kenya aliniambia, mtumishi, nimekimbia. Alikuwa anafanya kazi kwenye nchi fulani, amekimbia, amefanyiwa ukatili wa kila aina. Ni wa Kenya, ukatili wa kila aina, wamekuwa watumwa. Hauwezi kuwa mtumwa bila kuwa na bidii ya kazi. Aliyechukuliwa kuwa mtumwa ni mtu mwenye nyota ambaye anajua akifanya biashara huyu anaweza kutuingizia mali. Nchi hata ikitekwa, labda ikatawaliwa nchi, hakuna nchi inatawaliwa hivi hivi. Hata Uingereza ilitawala zaidi ya mataifa 63 na ukubwa wake wote ilitawala kiuchumi. Waliona hii nchi ina nini, na nchi zote zilizotawaliwa ni nchi zenye bandari. Waliona kitu Waliona fahari. Na ndio maana hali ulio nayo ni kwa sababu kuna watu wameona uthamani wako na nyota yako. Ndio maana tukaona fahari ya nyota na nyota. Sasa kwa Yesu wakafika kwa Yesu, akaonyeshwa milki. Kumbe kuna milki ipo, kumbe kuna fahari yako ipo, lakini kwa sababu kuna mtu amechukua fahari yako, kuna mtu amechukua fahari yako, kuna mtu amechafua uso wako. Yaani fahari yako ya saa nyingine ni uso. Wanakufanya wewe kuwa mtumwa. Na ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15 anazungumza wazi. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 6. Naomba nisome katika jina la Yesu. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi. Sema kubarikiwa ni ahadi. Sema nitabarikiwa kwa sababu ni ahadi. Sema nitabarikiwa kwa sababu ni ahadi. Sema sitakwama kwa sababu ni ahadi. Anasema kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena, utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Utatawala mataifa mengi, usitawaliwe na. Utatawala mataifa mengi, usitawaliwe na. Hutakopa kwa sababu umebarikiwa. Anayekopa analaana. Tena kuna mara mbili kukopa, kuna mara mbili kutokusikia sauti ya Mungu ili ukimbie mbele ya adui zako, mbele ya wenye mali. Unakuwa kama digidigi. Mnafahamu digidigi? Huwa halalagi, anashtukaga tu, hafungagi macho. Yeye anakimbiaga. Akalala hivi. Anaangalia wewe ndio unapata shida, yeye akalala macho yake hafungagi. Ndio alivyo sungura. Likitikisika, ukisikia geti linagongwa unajificha ufunguni, anayekudai amekuja. Kukopa wakati mwingine ni kutokusikia sauti ya Mungu. Hiyo ndio ukweli. Kukopa wakati mwingine ni laana ya kutokusikia sauti ya Mungu. Kutokusikia sauti ya Mungu, kutokufanyia kazi sauti ya Mungu, unalaaniwa. Kwa hiyo kukopa ni laana, na kukopa ni utumwa, na anayekopa ni mtu mwenye fahari kubwa, lakini ile fahari inatumikishwa na wengine, na yeye anabaki kulia. Mama yetu alisema kuna watu wamesoma lakini ni maskini. Kusoma kwani kuna kufanya we kuwa maskini au kuna kufanya kuwa na maarifa ya kuwa tajiri? Unafikiri shida ni kusoma? Hapana. Waliona fahari yako, wakaona huyu tumzuie, huyu tumzuie, huyu tumzuie kwenye familia, ataleta mabadiliko, ataleta familia itakuwa tajiri. Huyu tumbambikizie madeni, huyu auze vitu vyake. Ndio maana kuna watu hawa, yani hivi chochote anachouza, hata kama ni kitanda kilichooza, ye huwa anapata mteja. Umewahi ona zile kochi zilizozeeka, zile zilizoisha, huwa ye anauzaga, anapata mteja. Huyo mtu ana fahari, lakini ndio maana roho ile inayomtumikisha, yani hata kitanda, yani mimi siamini kama naweza kuuza, lakini kuna watu wanauza, kuna watu wanaweza kuuza. Fikiria wangapi wameuziwa viwanja mara mbili. Umeuziwa viwanja mara mbili. Kwa nini inunuliwe? Na kati kuna mwenyekiti, kuna balozi. Yule aliye Yule ambaye ameuza tena ni mtu mwenye roho ndani yake, fahari yake imechukuliwa. Kwa hiyo kwa sababu ana sauti, ana nyota ya kuongea, akiongea kila mtu anamwelewa. Kwa hiyo fahari yake haipo, ila imebaki kwenye kuuza vitu na kujitengenezea madhara na kujitengenezea hali ya kukimbia kimbia na kutoroka na kuwa mtoro na mtu asiye na kikao, kwa sababu hana fahari. Kwa sababu hana fahari, hana nyota iliyobeba fahari. Kuna watu wamebeba nyota yenye fahari. Ile nyota wanaiangalia kwamba hii nyota tuielekezee madeni. Inauma. Kwa hiyo anasema kwamba kwani utakopesha, anasema utakopesha mataifa mengi. Angalia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Anasemaje pale? Anasema hivi, Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri. 11, katika uzao wa tumbo lako moja, na uzao wa wanyama wako wa mifugo mbili, na uzao wa nchi yako tatu, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Utakopesha mataifa, lakini hutakopa wewe, hautakopa. Sema sitakopa. Sema sitakopa. Sema sitakopa. Anayekopa ana laana kwanza ya kutokusikiliza sauti ya Mungu, ama ana laana ya uchawi, au fahari yake imechukuliwa, na fahari yake inapochukuliwa hali ya utumwa inaumbika ndani yake, na anauza vitu vyake vya thamani. Ndio kwenye Nahumu anaweka wazi. Nahumu anaweka wazi, anasema kwenye Nahumu 2 mstari wa kwanza, yeye asetai vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha. Sema zishike silaha. Ilinde njia. Sema ilinde njia. Huu mwaka wa 2022 ni mwaka wa kushika silaha. Shika silaha. Sema ni mwaka wa kushika silaha. Huu mwaka wa 2022 ni mwaka wa kuilinda njia, maana huwezi kulinda njia bila silaha. Kwa hiyo unahitaji silaha ili ufikie ndoto yako. Unahitaji silaha, unahitaji silaha. Ndio Biblia inasema pamoja na hayo yote utashinda na zaidi ya kushinda, nao watapigana na wewe lakini hawatakushinda, kwa maana mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Maana yake nitakurejeshea fahari yako, nitakurejeshea hatima yako iliyoibiwa, iliyochukuliwa, iliyofichwa, nitakuletea. Kwa hiyo anasema kwanza ishike silaha. Alafu pili anasema ilinde njia. Tatu, vitie nguvu viuno vyako. Ilinde njia, vitie nguvu viuno. Sema vitie nguvu. Na kwani kiuno chako kikiwa na shida utaweza kuinama? Unajua nguvu zinakuaga kwenye kiuno. Chao, nyanyua hii speaker. Hii ya juu. Hii ya juu. Huwezi. Yaani ili unanue, unyanyue, lazima kiuno chako kiwe na nini? Moja, ushike silaha. Mbili, ilinde njia. Tatu, vitie nguvu viuno vyako. Sema vitie nguvu viuno vyako. Nne, uongeze uwezo wako sana. Shika silaha, ilinde njia, Vikaze viuno vyako, alafu ongeza uwezo wako, ongeza bidii sana ya kuuza nyanya, ya kuuza karoti sokse, ya kuuza uji, ya kuwa sokoni, ya kulima, ya kufuga, ya kuchimba madini. Ongeza uwezo wako sana, maana hautakwama. Kwani ya hiyo juhudi zako hautakwama. Kwa nini anasema hayo yote? Anasema hayo yote kwa sababu zipi? Anasema hayo yote kwa sababu, kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli. Sababu ya yote, Mungu anarudisha fahari. Fahari yako uilinde. Fahari yako uilinde. Sema nitailinda. Sema nitailinda. Nataka huu mwaka uwe mwaka wa fahari kwako, uwe mwaka wa fedha kwako, uwe mwaka wa kazi kwako, uwe mwaka wa kuinuliwa kwako, uwe mwaka wa baraka kwako, uwe mwaka wa heshima kwako, uwe mwaka wa mafanikio makubwa, uwe mwaka wa kuinuliwa, uwe mwaka wa kuenea kusini, uwe mwaka wa kuelekea kuenea kaskazini, mashariki na magharibi, kwa maana hautakwama, hautakwama. Najiambia hivi, sitakwama, sitakwama. Kuwe na mlima, kuwe na mabonde, kuwe na magonjwa, kuwe na miiba, nitafika, nitafika katika jina la Yesu. Akasema, kwa maana Bwana na irudisha. Sema ana i rudisha, rudisha. Sema anairudisha. Isaya 42:22 anazungumza kitu cha ajabu pale. Isaya 42:22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sasa Mungu anasema, kwa maana Bwana anai. Kwa maana watu hawa ni watu walioibiwa, Bwana sema atawarudisha. Kwa maana hao watu wamewekwa magerezani, kwa maana Bwana atawatoa, Bwana atawatoa, Bwana atawatoa gerezani, atawatoa kwenye mawindo, atawatoa kwenye mashimo, atawatoa kwenye laana, atawatoa kwenye mikosi, maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo. Hawa ambao fahari yao inachukuliwa ni kina nani? Ni wale ambao sasa kwenye familia wao ni msaada, ambao wana nyota. Ile fahari yao ya nyota imepelekwa kwa mtu mwingine, alafu ile nyota wakasema huyu ni mwombaji, tumwelekeze roho ya madeni ili nguvu ya kuomba ife. Ikifa roho ya kuomba, maana yake unawaza madeni. Kwa hiyo unawaza madeni, wakikwambia unaomba sana, wao unakata tamaa kwa sababu wamekuambia, kwa sababu kuna madeni yamekuja kuua nguvu ya kuomba. Kwani hawapo hapa? Wapo. Wa kwanza ndio huyo ambaye nguvu ya kuomba imeuawa kupitia madeni, anaogopa kuomba. Hata wengine wameacha kwenye maombi kwa sababu wameambiwa unaomba na huku unadaiwa. Unaomba. Dada mmoja akaniambia, mtumishi, nimeshawishiwa mimi niende kwa mganga. Nimeenda kwa mganga kwa sababu biashara yangu yote imesimama. Nikamwambia ni fahari imechukuliwa. Fahari ikichukuliwa, unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Fahari ikichukuliwa, utajiona uko sawa. Utajiona uko sawa. Na ndio Yakobo kwenye Mwanzo 49 mstari wa 6 anasema, nafsi yangu isiingie kwenye siri yao, siri ya Lawi na Simeoni, na fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Fahari yangu usiungane, fahari yangu usiungane.
Maana yake ni nini? Kuna watu wameunganisha fahari yako kwenye madhabahu ya kichawi au ya kiganga. Kuna watu wamechukua fahari yako wameenda kuitambikia. Kuna watu wamechukua fahari yako ya tumbo lako. Nyamaza kimya katika jina la Yesu. Kila mtu ambaye ana fahari kubwa iliyobeba msaada mkubwa kwenye familia, na hiyo fahari hana, na yuko hapa na wengine wanatuangalia, katika jina la Yesu. Ndio naongea na fahari yako. Ukizungumzia fahari, unazungumza kwenye ngazi ya kifalme. Ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa. Bado, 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 bado kuna mtu naona fahari yake iko kwa watu baki, yeye anateseka, yeye anahangaika, yeye anahangaika. Naongea na fahari yako iliyoibiwa, naongea na fahari yako iliyowekewa roho ya mauti. Oh, oh. Mwingine fahari yake ni uso, uso wake umechafuliwa, uso wake umechafuliwa, uso wake umechafuliwa, uso wake umechafuliwa. Mwingine fahari yake iko kwenye uso, mwingine fahari yake iko kwenye akili, wengine fahari yake iko kwenye mikono, wengine fahari yake iko kwenye ndoa, wengine fahari yake iko kwenye kilimo, wengine fahari yake iko kwenye mifugo, wengine fahari yake ni kuchimba madini. Naongea na hiyo fahari ya mapepo. Bado, bado kuna ndoa naiona fahari yao imesambaratishwa na madhabahu iliyojengwa. Huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa. Fahari ya ndoa. Nasikia ni matajiri wakubwa, nasikia tumewatajirisha, lakini tumefilisi, tumechukua fahari yao ya ndoa, tumechukua fahari yao ya ndoa kwa kuwafarakanisha. Tumewafarakanisha, hawaelewani tena, maana wakielewana fahari yao ni kubwa. Nasema njoo, kimbia, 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 kimbia. Huyo hapa, huyo ana fahari kubwa, fahari ya ndoa iliyochukuliwa, fahari ya ndoa iliyochukuliwa, fahari ya miguu yako, fahari ya miguu yako, fahari ya miguu yako. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Bado, bado, bado kuna ndoa naiona ni matajiri sana, ni matajiri sana. Fahari yao imechukuliwa kwa njia ya mafarakano, walifarakanishwa. Bado naona wanaajiri watu, wanaajiri watu, wanaajiri watu, wanaajiri watu, wanaajiri watu, wanaajiri watu, lakini hiyo fahari ya ajira imechukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, imechukuliwa nyota yake iliyobeba fahari kubwa. Yule mama mapepo, toka, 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 achia fahari yake, pisha huyo haraka. Nasema njoo, ni saa ya fahari yako kurejea, ni saa ya fahari yako kurejea. Nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba nisome. Sema, Bwana Yesu, ninahitaji mafuta ya Roho Mtakatifu. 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 Naomba unisikilize. Isaya 24. Ndio tumeanza mwaka. Amen. Tumeanza mwaka jana tarehe 2 mwezi wa kwanza nilikuwa hapa ukumbini. Ilikuwa Jumamosi ya kwanza. Mwaka huu nimefungua mwaka. Mwaka kesho ibada mwaka utaishia Jumapili. Sasa sijajua inakuaje. Na mwaka mwingine unaokuja mwaka ni Jumatatu. Sasa sijui tunafanyaje. Yaani sijui itachukua miaka ngapi tena nihubiri tarehe kama ya leo.
Sijajua kama haipo tena paka Jumapili ishe, Jumatatu ishe tena, Jumanne ishe tena, Jumatano ishe tena. Yaani sijui kuna kama miaka 8 mbele ndio tarehe kama ya leo irudi. Sema miaka 8. We piga mahesabu. Kwa hiyo kitabu cha Isaya 24 mstari wa 2. Sikiliza kwa makini, huu mstari una maana kubwa. Kwanza tuanzie mstari wa kwanza. Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Mstari wa 2. Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Hali ya watu ni hali ya kuhani. Sema hali ya watu itakuwa hali ya kuhani. Hivi Dr. Lema mnamuonaje? Wakurugenzi wetu mnawaonaje? Kwa nini wawe maskini? Kama hali ya watu ilivyo, ndivyo hali ya kuhani wao atakavyo. Wewe unaogopa? Ndio maana kauli mbiu inasema sitakwama katika maisha. Nani anakukwamisha? Ni Paskali? Kanyaga kule, aende mzake huko. Mwambie usinizuie. Usiangalie uso wa mtu. Mwaka huu ni mwaka wa maadui zako kutawanyika. Nani azuie? Hey, hii kauli ni tamu sana. Watashindana na wewe lakini hawatashinda kwa sababu hautakwama. Narudia nasema hivi, pamoja na magumu ulio nayo hautakwama. Pamoja na vita ulio nayo hautakwama. Kama hali ya makuhani wetu ni nzuri, ni njema, tumeenda mikoa 10, redio inasikika mikoa 10, wewe kwa nini uwe mnyonge? Kuna mtu mmoja juzi akanitumia message wakati nafundisha, kama ananisikia nisamee na umeze. Akaniambia, mtumishi, nikawa nafafanua chumvi kazi yake ni kuondoa mapooza kibibilia, na kikawaida huwezi kula chakula bila chumvi, unatambika kama unakula chakula bila chumvi. Samahani. Nikaeleza maji yanaondoa vinyago, nami nitawamnyunyuzia maji yaliyo safi na kuwatakaseni na kuondoa vinyago vyote ndani yenu na kuondoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu, nami nitawawekea moyo wa nyama. Sema moyo wa nyama. Ni nanyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Maji yanatakasa. Maji ni neno la Kristo Yesu. Nikasema mafuta kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:24. Na leo ndo tukachovya miguu yetu kwenye mafuta. Musa anasema na Asheri akamnena, abarikiwe Asheri kwa mtoto. Jambo lingine, akubaliwe katika nduguze na achovye mguu wake kwenye mafuta. Je, hili andiko tusilisome? Tuliache? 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 Mbona maandiko ya fungu la 10 tunafundisha na tunawaambia toeni? Samahani, unajua ukigusa fungu la 10 umegusa kanisa. Mnisamehe. Hii ndo nzuri, si ndio? Si mnatoaga fungu la 10? We, toa fungu la 10. Toa fungu la 10. Shauri lako. Milango ya mbinguni haitafunguka. Akaniambia hivi, ninakuonya tena, narudia tena, nakuonya, acha. Akatubu kwa sababu nawapotesha watu. Nilitaka kutumia message, andika message ndefu. Nataka kumwambia wewe, kwanza ndoa yako ina shida. Kwanza unadaiwa madeni. Maisha yako kwanza una pressure. Kisukari wewe. Shughulika haya kwa matatizo kwanza kabla hujanifikia mimi.
Kweli tunaweza kuwapoteza kama fungu la kumi. Mimi napenda fungu la kumi kwa sababu ndo kanisa linafundisha na tunaitwaga wakati mwingine. Dokta na mama huwa tunaitwaga tuwafundishe, wanatuomba tuwafundishe kanisani, na naendaga kufundisha, ninafafanua, na hiyo haikemewi. Nikifundisha fungu la kumi haikemewi, lakini mafuta, mafuta, maji, siwaache kunywa maji. Jamani, kila andiko la neno la Mungu linafanya nini? Na kwa nini? Kuonya na kuadibisha, si ndio? Kwenye Warumi 15:4 anasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Musa ni mjinga kumwambia Ashera, nenda kaoshe, kachovya mguu wako kwenye mafuta. Ayubu 29 mstari wa 6, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta. Kwa nini nakwambia hivyo? 2010 kaka mmoja alikuwa na kampuni share na mwenzake, akawa kichaa. Na siku hiyo nakumbuka nilikuwa kanisani na kesha, nilikuwa nalalaga kanisani. Mtu wa kwanza baada ya kulala kanisani, kodi ya kwanza nimelipiwa na dokta. Alinitumia kwenye M-Pesa hela ya kodi ya kwanza. Alinitumia akaniambia tafuta nyumba yenye umeme. Sikia. Baadaye akaletwa saa 11 alfajiri huyo kijana ni kichaa. Mimi nilichukua mafuta nikamuosha, akaenda akapona. Mpaka leo ameachana na yule mtu, amefungua kampuni yake, si kichaa tena. Jambo lolote lililoko kwenye neno kisimamie, kisimamie. Ndio maana narudia, hatukanyagi mafuta, tunachovya mguu kwenye nini? Sio kukanyaga, sio kukanyaga. Sawa eh? Nitaka niweke vizuri hapo. Sasa anasema na itakuwa kama ilivyo hali ya watu ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani, kama ilivyo hali ya mtumwa ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake, kama ilivyo hali ya mjakazi ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake, kama ilivyo hali ya anunuae ndivyo itakavyokuwa hali yake auzae. Kama ilivyo hali yake akopeshae ndivyo itakavyokuwa hali yake akopae, kama ilivyo hali yake atwae faida ndivyo itakavyokuwa hali yake ampae faida. Huu mstari umeusoma. Yaani hivi, aina ya watu utakaokuwa nao ni aina ya maisha yako. Aina ya watu unaofanya nao kazi ni aina ya maisha yako. Mimi nikitaka kujua maisha yako, sihitaji kukuchunguza, sihitaji kuweka walinzi, mchunguzeni huyu. Unahitaji kuangalia aina ya watu uko nao. Aina ya watu, ukitaka kunijua aina ya watu niko nao ni wa aina gani, wanawazaje, ni wambea wambea au? Na kama ni wambea, na mimi nilivyo hivyo mbea mbea. Kwa hiyo kama unakaa na watu wenye faida faida, yani watu wakikuona wewe ni mtu wa faida faida, wewe ni mtu, na mimi naona wewe ni mtu wa faida faida, maana unakaa na watu ambao wanawaza kuendelea, wanawaza kuendelea. Ndio maana hautakwama katika jina la Yesu. Naomba ushike sadaka.
Ushike sadaka. Huu mwezi ndio tumeufungua kwa kurudisha fahari. Yaani huu mwaka wote tarehe 5 mwezi wa ngapi sijui. Mwezi wa ngapi ulisema? Mwezi wa pili ni? Saa hii tunaingia kufafanua vizuri. Hii ni hatua ya kwanza. Sema hatua ya kwanza. Kwenye sadaka tulisema leo tutakuwa na maombi ya kuyaweka wakfu maombi yetu tuliyoyaomba mwaka jana. Yaani kama uliomba mume, yale maombi tunayaweka wakfu yajibiwe. Kama uliomba upate shamba, tunaiweka wakfu upate hilo shamba katika jina la Yesu. Kama uliomba ujenge nyumba, hayo maombi tunayaweka wakfu katika jina la Yesu. Na siku ya jana nilikuwa nashauriana na watumishi wenzangu juu ya yale mahitaji. Sijui Riziki yuko wapi. Tulikuwa tunashauriana juu ya namna gani tunaweza tukafanya. Ndio maana ulipoingia hujaona majivu. Si hujaona majivu eh? Tukaona tukasema ya kwamba tuyageuze. Wakati tunachoma yale nini wanaita ule moshi ugeuke kuwa maombi ya watakatifu katika jina la Yesu. Maombi ya watakatifu mbele ya kiti cha enzi. Amen. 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 Kwenye kile kitabu cha Ufunuo, umeshika sadaka yako. Kwenye Ufunuo, nafikiri ni Ufunuo 5. Hii sijaiandika jamani. Hii sijaiandika ila pia sitaweza kukosa. Ufunuo 5 mstari wa 6. Wa 6 ama wa nane? Wa 8. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinumbi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, watu wa kila lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sema manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Manukato. Nataka yale maombi yageuke kuwa manukato mbele za Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo wakati maombi yanaendelea tutayachoma. Amen. Wakati yanaungua tutaweka mafuta kwenye hayo mahitaji yetu, kwenye mipango yetu, yageuke kuwa manukato. Asiwepo mtu wa kuzuia majibu yako. Asiwepo mtu wa kuzuia maombi yako katika jina la Yesu. Naomba ushike sadaka yako. Simama juu. Simama. Simama juu. Umechoka sana? Itimie, lazima itimie. Ndoto yangu lazima itimie katika jina. Na nimba baadaye. Naomba ushike hiyo sadaka. Hebu jinyooshe basi. Najua umechoka. Jinyooshe. Hujachoka? Eh? Sema Bwana Yesu, nimeshika sadaka. Hii ni sadaka kwa ajili ya mwaka mpya na mambo mapya na mipango mapya, na siku ya leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila aina ya mapepo na wachawi ambao wamesimama kunizuia, kunipinga, kwa jina la Yesu, siku ya leo hii sadaka naomba uweke kichwani. Naomba uweke kichwani. Alafu anza kuwaza, anza kufikiri, anza kufikiri. Ombea sadaka hii.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Endelea tu kufikiri na kuzungumza na hiyo sadaka. Zungumza na hiyo sadaka, zungumza na hiyo sadaka. Leo ni siku ya kwanza kabisa ndani ya mwaka. Ni tarehe ya kwanza kabisa ndani ya mwaka. Sema na Mungu na hiyo sadaka. Sema na Mungu na hiyo sadaka yako kwamba hii sadaka ikawe mbegu itakayosababisha fahari yako kurudi, fahari yako kuishi, fahari yako tena kukurudia, kama alivyosema atairudisha fahari ya Yakobo, fahari ya Israeli, fahari ya Yakobo amesema atairudisha tena. Na ni siku ya wewe tena fahari yako kurudi. Ni siku ya kwanza. Sema na hiyo sadaka, sema na sadaka yako tu kwamba Mungu apite kwenye hiyo sadaka. Sema na sadaka yako kwamba ikalete ukurasa mpya, ikafungue hatua mpya kwenye maisha yako, kwamba mwaka huu ukawe ni mwaka wa kiuzazi, mwaka huu ukawe ni mwaka wa kiunono, ukawe ni mwaka wa kuzidishwa, ukawe ni mwaka wa kustawishwa kwenye lango la elimu, kwenye lango la ukulima, kwenye lango la biashara, kwenye lango la uchimbaji wa madini, kwenye kila eneo, kwenye utumishi wako, kwa watoto wako, ukawe ni mwaka wa kiuzazi, kama ambavyo Mungu amesema peke yake anauvika mwaka unono, ameuvika mwaka unono, sasa amevika mwaka taji ya wema wake, na mapito ya mwaka yanadondoza unono, kwamba siku ya leo tamka unono ukapite ndani ya hiyo sadaka, kwamba kile unachokifanya kikabebe unono, huduma yako ikabebe unono, taasisi yako ikabebe unono, biashara yako ikabebe unono, utumishi wako ukabebe unono. Sema na hiyo sadaka, sema na hiyo sadaka, sema na hiyo sadaka, sema na hiyo sadaka. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya uaminifu wako, asante kwa kutupa mwaka huu, asante kwa tarehe ya kwanza hii ambayo ni mbegu inayozaa, ambayo ni mbegu inayochipua, na ni mwaka ambao Bwana tunakataa kukwama kimaisha, tumekataa kukwama kimaisha ndani ya mwaka huu Bwana ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Na tumeshika sadaka. Kwa sadaka hii tunakiri ya kwamba hatutakwama kabisa, hatutazuiliwa kabisa, hatutaishia njiani, hatutakufa, hatutapigwa na magonjwa, hatutazuiliwa na umasikini. Huu ni mwaka ambao Bwana tunakiri neema yako, tunakiri mafanikio, tunakiri kuzidishwa, tunakiri kuinuliwa. Ni mwaka ambao Bwana ambao hawajajenga wanaenda kujenga kwa sadaka hii Bwana. Vile vilivyokufa vikafufuke. Pale tulipozuiliwa kwa sadaka hii tukavuke, kwa sababu tunayaweza mambo yote katika wewe Yesu unayetutia nguvu. Na kwa sadaka hii Bwana tunakomesha umasikini, tunakomesha roho za madeni, tunakomesha e Bwana, kama ambavyo Bwana umesema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, lakini sahihi kwa sadaka hii tunasema rudisha, kwa sadaka hii tunasema rudisha, kila kitu kikarudi, fahari ikarudi, nyota zetu, thamani zetu, biashara zetu, nyumba zetu, huduma yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kwa sadaka hii tukachipue, kwa sadaka hii tukachipue, kwa sadaka hii tukastawi mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, kwa sadaka hii, paza sauti yako, kwa sadaka hii ninapokea kustawi, ninapokea kuchanua kwenye madhabahu yako, katika biashara yangu ninapokea kuchipua, katika utumishi wangu ninapokea kuchipua. Kwa sadaka hii fahari ya ndoa yangu ikarudi tena. Kwa sadaka hii fahari ya utumishi wangu ikarudi tena. Kwa sadaka hii fahari ya biashara ikarudi tena. Fahari ya nchi yangu ikarudi tena. Kwa hii sadaka sitazuiliwa, sitakwamishwa. E Bwana, ninavaa kufanikiwa, kuendelea mbele sawa sawa na neno lako. Tangu leo mimi sio wa kuzuiliwa. Ninapoiachilia hii sadaka, hakuna wa kunizuia, hakuna wa kunikwamisha. Tangu leo mimi ni mti uliyepandwa kwenye vijito vya maji, ambaye sitaacha kuzaa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nyanyua hiyo sadaka juu. Baba, hizi ni sadaka na mioyo yetu imeambatana na hii sadaka kukushukuru na kukutukuza kwa neema uliotupa ndani ya mwaka huu.
Tumeomba na sadaka hizi zinakuja kwako na maombi, zinakuja kwako na mipango mbalimbali ambayo tunayo ndani ya mwaka huu. Baba, kama siku ya leo ni siku ya kwanza, na wewe ni Alfa na wewe ni Omega, wewe uliye Alfa utembee pamoja nasi ndani ya mwaka huu. Tunajua ya kwamba tukitembea na wewe hatutakwama mahali popote, hatutazuiliwa mahali popote. Baba, asante kwa kuzitakabali sadaka, nazo zikazungumze mbele zako na wema wako ukadhihirike kwa yale uliyokusudia juu yetu, katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amen.